Niombe kufungua neno la leo. Bwana Yesu, tunasema asante kwa neema nyingine tena umetupatia kumega mkate wa uzima chini ya miguu yako Bwana Yesu. Sisi hili andiko, haya maneno, Biblia yako ni mpaka ukitusaidia tukafika uzeeni, tukaona wajukuu na vitukuu Baba, bado tutakuwa kuna maneno ya kujifunza kwenye haya maandiko yako. Hivyo tunamuomba Roho wako Mtakatifu, tunaomba ruhusu Roho Mtakatifu akawe nasi, ndiye mwalimu, ndiye anayetujua sisi wote. Anajua mapungufu yangu katika kuongea Mungu, anajua yale ambayo mengi sijayajua bado. Baba, atufundishe sisi sote katika hili somo la vita vya kiroho, kwa maana kila siku itwayo leo tukiamka tu tuko ni askari wa Yesu Kristo. Ni vizuri kujitambua, ni vizuri kujua kujisimamia vipi na kutembea vipi katika siku hizi za mwisho, ili Bwana tukahesabike kuwapo kama washindi, maana adui naye hakati tamaa, anajipanga usiku na mchana kila itwapo leo. Tunapokawe nasi na wahimize wale ambao wanakuja kwenye kipindi Bwana, wasaidie wakaweze kufika kujumuika nasi. Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Haleluya wapendwa, haleluya. Somo letu tunaendelea vile kujikumbusha na kuelewa vita hasa ni nini. Tunajua vita ni kuondoa yote yote kabisa ambayo tunaona adui, kuyaweka mbali nasi, kuyashinda, ambayo adui shetani analeta kwetu. Anaweza kapitia mtu, anaweza kapitia sisi wenyewe mawazo yetu, anaweza kapitia tabia zetu. Kumbuka kila mtu ana zile roho ziko kwenye familia, kuanzia wewe uko ndani ya tumbo la mama, zinaitwa familiar spirits. Yaani ziko familiar to you, yaani zimekuzoea, zinakujua. Ulizaliwa kwenu kwenye bloodline yenu mna mapungufu gani? Wanajua. Anajua huyu nikifanya hivi nimemtega, nikifanya hivi nimemteka. Kwao kuna agano hili ambalo linanipa haki ya kiroho, haleluya, kumletea vita. Kwa hiyo unakuta vita hivi unakuta ni maishani mwako, afya, mwili, roho, fahamu, akili, nafsi, mwili, roho, fahamu, kwenye afya, kwenye mahusiano, kwenye uchumi, kwenye huduma, na utaona ni wewe na watoto wako. Ndio maana tusipende kukaa wale Wakristo wa dini, wale Wakristo wanaogopa vita, wanaogopa kupambana, naogopa nitashambuliwa, hiyo ni too much. Ukristo sio hivyo. Bwana Yesu alimaliza yote msalabani. Ni kweli alimaliza yote msalabani, lakini ukikaa bila kuelewa vita vya kiroho, mwisho wa siku utakuwa katika wale wanyonge, na ukikosa kuwa makini kupitia hizi vita vya kiroho, utakuta shetani amekutoa kwenye njia ya wanaostahili kuingia mbinguni. Atakujazia makwazo, uchungu, atakuondolea imani. Tumeona kwenye Ufunuo 21:8 kama sikosei, tumeambiwa nini? Lakini waoga na wasioamini, utajikuta uko katika wasioamini. Haleluya. Tukisoma Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 inasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Ndio maana tunaambiwaje? Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani anapingwa, na saa nyingine anakuja kwa kijanja kijanja, hutajua hapa shetani ananinyemelea, hutajua. Ukija kushtuka umeshaanguka kwenye dhambi, dhambi ya hasira na mtu, ugomvi na mtu, kumwazia mtu vibaya. Tuelewe kwamba shetani adui ana tabia moja ambayo inamsaidia siku zote. Ana tabia ya king'ang'anizi, yaani ana king'ang'anizi. Yaani wewe usikae ukasema hapa angalau hapa nafuu, ngoja nipumzike. Pumzika, furahia Bwana amekuvusha hatua moja, kuwa tayari kwa hatua nyingine. Atakung'ang'ania akutoe kwenye uwepo. Lakini kwa imani na unyenyekevu, huku ukiongeza maarifa ya kiroho na kupitia neno la Mungu na unyenyekevu na maombi, utashinda tu, utakuwa ni mshindi. Utafikia wakati majaribu mengine unayapuuzia. Unajua umekuja kwa hapo. Mimi namjua mama mmoja mpendwa, yuko kwenye familia yetu, mojawapo ya mama zangu wadogo. Kwa kweli kunakuta wakati mwingine mambo majaribu anayomletea adui Huwa anamsikiliza, anajifunza sana kwake. Amefikia kiwango, yani anadharau. Anasema ninamjua mimi Yesu wangu ninayemtumikia. Ninamjua Yesu wangu alikonitoa. Majaribu mengine unasema hichi kingenitikisa mimi, kingenitikisa kabisa. Lakini yeye anapambana na Mungu anamjibia moja baada ya lingine. Watoto, wajukuu na yeye maisha yake. Najifunza mengi kutoka kwake na mengi ananitia moyo, hichi kitu hichi. Wewe simamia hiki, usikikubali. Haleluya. Haleluya. Ndicho maana watoto wetu, tukiwaombea watoto, unachukua picha ya mtoto wako, unaiwekea mkono, unaamrisha. Haleluya. Shetani, achia mwanangu, achia katika jina la Yesu. Adui habembelezwi. Adui hana negotiation kwamba mauti maelezo. Shetani, unajua mimi nimeokoka, ni unamwamrisha. Napenda lile andiko limetuambiaje? Nimewapatieni mamlaka. Ngoja nilitafute, naamini liko Mathayo. Ngoja nilitafute. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Hiyo iko Luka. Kitabu cha Luka ni sura ya 10. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Napenda sana hilo andiko. Tunapenda kulitumia wakati wa maombi. Likariri ulitumia wakati wa kuomba. Tazama, linasema katika jina la Bwana nitasoma. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Hebu fikiria, hebu waza hili neno. Wewe nyoka na nge. Wewe ni ujasiri gani utampata kukanyaga nyoka na nge hata kama una kiatu au hauna kiatu? Sina maana umejiamini. Kwa maana ukikanyaga nyoka na nge kuna hatari ya kufanya nini? Kung'atwa. Lakini Yesu Kristo ametupatia mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Pigia mstari hilo neno kama wewe una amani kupiga mstari ya kuweka highlighter kwenye Biblia yako. Wengine hawana amani. Sisitiza hilo andiko, liandike. Kila nguvu na nguvu zote za yule adui, zote ina maana wachawi, wa Freemason, washirikina, dini huku Ulaya kuna dini zinashika watoto wetu zinaitwa za New Age, sijui imani za kipepo za kila aina. Waabudu shetani huku wana uhuru kuwa na makanisa yao. Kanyaga. Mtoto wako kakutana nao mtandaoni, kakutana na rafiki huko, anamvuruga kichwa. Mimi Mungu siamini. Mimi anaanza kuleta maswali na mafilosofia yasiyoeleweka kuhusu Injili na kuhusu Biblia. Kanyaga. Kanyaga. Ile picha unayoishika unashika unasema wewe nilikuzaa ukiwa mzima. Unaweza ukaona ni kama kichaa, lakini unachukua mamlaka yako katika ulimwengu wa roho. Lile ni kama nini? Kielelezo. Tumeambiwa na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Wadhuru, usiogope kuingia vita vya kiroho. Kama Yesu mwenyewe ameshakwambia, wewe simamia lile andiko uamini. Kumbuka tumesoma jana au ni juzi. Tukienda kwake Yesu Kristo tuamini yeye yuko na ana uwezo kuwapa thawabu wote wa mtegemeao. Nguvu za giza zinaamrishwa, tumia mamlaka yako. Tumeshapewa na maandiko, wewe ushike hiyo andiko unalitumia. Lazima shetani atatii. Hata ikichukua siku ngapi, hata miezi mingapi. Kingine, vita vya kiroho ni kuweka mbali mashambulizi ya adui kwa kutumia silaha za kiroho. Uzijue silaha za kiroho na ujue uzitumie. Wakati gani, silaha gani. Usikate tamaa, mbona mimi sisikiagi sauti ya Mungu? Mbona mimi sijui nianzie wapi? Nilikupaga ushuhuda wangu mimi. Mara ya kwanza ninaombewa nifunguliwe mwaka 2010, sitasahau, Dar es Salaam. Nilisafiri kutoka huku nikaenda kule kwa sababu mapito niliyopitia nilikubali mimi mwenyewe. Kuna mama mmoja chuoni aliniambia, huyo mama mtu wa Tanga, ameokoka, mama mtu mzima kabisa, alikuwa umri wa mama yangu. Akasema, mimi mbona kila nikikuona wewe unatakiwa ukafunguliwe? Nikimwambia shuhuda nilikuwa napitia wakati ule. Akasema unatakiwa ukafunguliwe. Akaniongoza nikaenda kuombewa. Nilikuwa ni mtu wa dini sana, mapambo sana, dhahabu hizi nimezivaa, mawigi yangu ninayo ya kubadilisha. Shangaa, ule ulikuwa mwaka 2010. Ni kwa nini? Na Roho wa Mungu alianza kunipenda wakati ule jamani. Nilienda nikafunguliwa, nina mapepo.
Yanaongea lugha ya baba, yanaongea Kizungu, yanaongea Kiswahili. Nilikuwa natoka nayasikia. Mimi sitaona aibu kushuhudia. Lakini ni kwa nini nianze kusikia sauti? Dhahabu zako hizo, toa zote, achana nazo hapo. Mawigi, toa, achana nazo hapo. Hizo sauti mbili nizisikie. Niliacha. Kuna mama mtumishi alikuwa pale, ndio alikuwa na mmoja wapo wanaoniombea, walikuwa watu wawili wananiombea. Haleluya. Mimi nilitii ile sauti nikaacha. Havikuwa na thamani kwangu, nilishangaa kwa sababu nilienda nina kiburi ujue. Saa hizo nimeokoka miaka karibu 20. Mimi mara ya kwanza nimeokoka mwaka 2000, Mungu anisaidie nisije nikachanganya mahesabu. Nadhani mwaka 2011 huko, sijui mwaka 2000 zamani sana. Nisamee. Zamani nilikuwa niliokoka niko secondary form 6. Nilienda najiamini mimi nimeokoka miaka yote hii nina pepo. Wacha tu niende nimridhishe huyu mama. Alafu tena vile vile hii shida nilizopitia hizi, wacha tu nikaombewe. Nilishangaa. Nilishangaa. Pendo, sijiamini. Hata mimi leo hii nikikaa vibaya, mimi na wewe tukikaa vibaya leo, pepo zinaingia na zitatutesa. Turudi kwenye somo. Ndicho maana unazingira eneo lako. Maisha yako. Samahani, nilikuwa ninatoa moyo mtu ambaye anasema hajui maandiko au hajui kuomba. Pale nilishambuliwaga katikati ya yale maombi. Siku moja wapo nilishambuliwa nimelala kama nataka kupewa stroke upande wa kulia. Haleluya. Nilikuwa sina andiko nimelikariri. Nilichojua mimi nimefundishwa mimi ni askari wa vita. Na zile pepo zilikuwa nimezishuhudia zinatoka, mimi sauti zinaongea ndani yangu ambazo sio mimi. Nilisema, yani niko, unajua umeshikwa na kama jinamizi. Nilikuwa nimefungua macho, maana nilikuwa tumechukua break fupi, tumekuwa tumefunga break fupi, alafu tuanze tena kuomba. Ilikuwa ni Bible study, kufunga na kuomba, tunakula mara moja tu kwa siku. Nilifungua macho, nikasema ni nini hichi kinasukuma upande wangu wa kulia? Nilisema, niliwaza wazo nikasema, shetani nikiamka hapa utamjua Yesu Kristo ni nani. Nikaamka, kile kitu kikaja kikaniachia. Baada mimi, yani mimi imani yangu sikukubali itetereke. Sijui ningetetereka siku hiyo, ningeogopa. Hofu ni mlango ujue. Ningeogopa, sijui ningekuwa wapi. Lakini niliamka, nilikuta kimeniachia, niliamka kwa miguu yangu. Nilianza kumwambia shetani ninachokijua. Shetani una mamlaka, mimi ni askari. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu. Una mamlaka nini na nini. Nikaanza mwimbo ukainuka ndani yangu. Hapo ndipo nilijua, niligundua, nilikuwa ninapewa moyo na watumishi wa Mungu kwamba nina kakarama kidogo ka kuimba na kuabudu. Kila mtu anaweza kuimba. Lakini kuanzia pale huwa nashushiwa tu nyimbo, nashushiwa tu nyimbo. Haleluya. Lakini mimi nimechagua njia hii ya kufanyaje, ya kufundisha injili. Haleluya. Roho wa Mungu aliniulizaga, nachagua niimbe, na nataka nimtumikie zaidi kwa kuimba au kwa injili. Afadhali nifundishe injili. Kuimba sio rahisi mtu aokoke mara nyingi, na mitego mingi niliona kule. Haleluya. Tuendelee. Unazingira mazingira yako, eneo lako, maisha yako, kila eneo, watoto wako, achia damu ya Yesu Kristo. Maeneo yote yanayokusumbua kwenye afya yako, unapoachia vile vita, haleluya, uwe pate pia maarifa. Mimi binafsi, Roho wa Mungu aliniambia hivi, kwa yale ninayoyafahamu kwenye swala la afya, aliniambia usije ukadhania unajua jinsi ya kula sawasawa, unajua vitu hupaswi kula, unajua jinsi kufunga kunasaidia afya pia, vitu gani uache kunywa, masoda soda haya, majuisi juisi haya, mboga za majani nile, unajua jinsi ya kula. Kwenu kuna magonjwa fulani fulani yanayofuatilia. Usije ukaacha kufuatilia hivyo ukasema eti utakula ovyo ovyo alafu ukaja ukaomba eti nikupone. Mimi ndo niliambiwa mimi binafsi. Kwa hiyo nitamshauri mtu yoyote yule ambaye anaona kuna tatizo la kiafya, tafuta maarifa. Mtu mwenye, kama mfano kwetu upande wa mama kuna kisukari tena kikali sana. Hata mimi nikibeba ujauzito napata kisukari, wanaita kisukari cha mimba, gestational diabetes. Kinanipata kabisa, na mtoto anatoka mkubwa hatari kwa sababu ya ile sukari. Lakini wakawa wananifundisha unatakiwa ule hivi, unatakiwa ucheki sukari yako hivi na hivi. Nashukuru Mungu sikuingia insulin. Nimeiona upande wa nani? Wa mama yetu ipo. Upande wa baba yetu pia kuna mambo mengine. Kwa hiyo ninafanya wajibu wangu, alafu nikija kuomba najua Mungu atafanya nini? Atanisikia sijamfanyia makusudi.
Huku nakutana na wapendwa nchi za Marekani wa Kristo waliookoka, wanasemaje? Na nyinyi mnamnani sana, mnajibanabana sana. Mtumishi wa Mungu yule nani, ni Paulo au ni Peter? Aliangushiwa lile pazia lina wanyama wote, akaambiwa ale kila kitu. Ndio maana kuna maombi bwana. Roho wa Mungu ananiambia, wakisema hivyo Roho wa Mungu ananiambia, usije ukazania utakula sumu alafu eti uombe nikusaidie. Haleluya. Hii inakupa wewe njia vita vya kiroho. Ukipigana na vita, ujue kuna vitu unafanya. Ukipigana na uchumi, ujue kuna vitu ujifunze. Watu wanao budget, wana budget vipi? Ngoja nikwambie siri mpendwa wangu. Wakati wa COVID, wakati uchumi uko chini, uko juu, mwanamke ambaye ameshindwa kutunza akiba pesa yake, hata kama ni dola moja moja, hata kama ni paundi 5 5, 10 10, huku ukiingia kwenye YouTube, ingia uangalie Google kitu kinaitwa cash stuffing. Cash stuffing. Wapendwa, kuna wamama hawajaokoka, wadada wako kwenye government assistance, hawana pesa nyingi, wengine wanazo. Kila akilipwa hakubali, anasema pay myself first. Kaelewa siri gani? Uchumi wa dunia nzima, mfalme wake mnamjua, uko katika kuweka watu kwenye utumwa. Uingize pesa, utailipa kwa economic system. Usipokuwa na ufahamu, wanaamua mimi naanza kuweka 10 tu, 10, ikibaki change dukani naweka. Na wamegundua siri, plastic money ni mtego. Plastic money ni mtego. Ukitumia cash money inauma. Ukienda dukani, sokoni kununua chakula, tunaita kuemea chakula, unasema hapa nitatumia dola 40 tu au 60 tu. Utakuwa una listi, utachunguza pantry yako, store yako, friji yako nina nini, nisiende kununua vitu double double. Utakuta pesa imebaki kwa ajili ya ina maana watoto wakililia pipi, wakilipia lilia pizza, unaona ukweli sina hela ya pizza hapa. Na kwanza sokoni kununua chakula tuendi na watoto wadogo, tunajua hiyo watalilia vitu. Mimi wanangu walikuwaga wanajuaga, nilikuwa nawasemesha Kiswahili wakati wako wadogo. Nawaambia Kiswahili, nasema ukishika ujue we na hela ya kulipia. Anarudisha mkono kimya kimya. Akifanya waige watoto wa kizungu siku hiyo aliye sokoni, namwambia tukifika nyumbani, hey, tutaelewana. Watoto wakuaga wanisumbui kwa hilo eneo. Kwa hiyo uwe na nidhamu matumizi yako. Unaombwa na ndugu jamaa na marafiki. Unajua ninalipwa kiasi fulani. Hela yangu ya msaada mwisho wake ni hii hapa. Ukitokea msiba ni hapa. Ikitokea mtu ana shida ya pesa unaangalia. Kuna wale watu muhimu kuwapa wewe pesa, baba yako, mama yako, basi dada yako, kaka yako na wengine ambao wewe leo ukifa leo watakaopata shida ni watoto wako na mume wako na wazazi wako. Ngoja niwafungueni macho. Mnaokaa Ulaya nyinyi mnafanyika kama ATM. Amka mpendwa. Wengine unawapa pesa wako kinyume na uchumi. Na niongezee hili muhimu, Roho wa Mungu ananikumbusha. Mtumishi wa Mungu yoyote yule, haijalishi kama ni mimi siku hiyo akili yangu haijakaa vizuri, labda ninakuja inbox kwako nakwambia ninaomba pesa, ninaomba unitumie sadaka. Mpendwa, hiyo pesa umetoa kwa hiari yako. Sijui kama kuna baraka hapo. Pesa yenye baraka unayotoa kwenye sadaka ni ile ambayo Roho wa Mungu amekusukuma moyoni, hiyo ndio utabarikiwa. Lakini kama ile mchungaji tu mwenyewe, mtumishi mwenyewe tu, sijui nabii kaja akakwambia ninaomba pesa ya huduma hapa, toa, mwambie kama una moyo wa kumpa, mpe ili ubarikiwe. Toa kwa hiari, sio yani mwambie Bwana, ningependa kuchangia hii huduma. Huyu nabii anaenda Kongo hapa, huyu nabii anaenda Kigoma, huyu mtumishi wa Mungu anaenda wapi, ningependa kuchangia, unaona kiasi gani nitoe? Roho wa Mungu atakwambia kwa bajeti ile ulio nayo toa hii. Au saa nyingine Mungu anakuambia toa sacrificial, katoe savings. Upende kusikia sauti ya Mungu. Ninachosema, tunajiingiza. Mimi nilionywa nikaambiwa, wewe ngoja nikwambie, niliambiwa huna pesa hata sumni ya kwako. Acha kurusharusha pesa kama sandakalawe, kama vile wewe ndio eti unacheza kamari, utanunua baraka na majibu ya maombi kwa kutumia sadaka. Nilionywa, nilinyooka. Na Mungu ananiletea wanangu wa kiroho, tunafundishana hili eneo, na Mungu ananiambia huwezi kuwa mtumishi mnafiki. Unachoambia wengine wafanye na wewe ufanye. Kwa hiyo kabla ya kulipwa, ninaingia nina bajeti yangu, bili fulani hii, Fungu la 10 ni la kwanza, bili fungu la 10. Haya, naenda bili fulani, bili fulani. Kitu cha pili baada ya fungu la 10, mpendwa, pay yourself first. Tunazungumza vita vya kiroho, leo nazungumzia kiuchumi. Sijui nimeishaje kuongea mambo ya uchumi, lakini nitayaongea. Haleluya, Mungu ananipa kibali. Pay yourself first. Ukishatoa fungu la 10, jua mimi naweza kujipatia kwa savings. Kibubu. Chukua yani kibubu. Shinda madhabahu ndani ya nyumba, weka cash. Ndani ya nyumba, sio benki. Ya nyumba kwanza. Weka cash. Alafu kuna ya savings huko. Kuna wengine za sijui za ustaafu, sijui kuna wengine za kuinvest huko. Fine. Shinda ile madhabahu. Utagundua kila mtu kwao. Mimi na vijana wangu, aliniambiaga mwanangu mkubwa huyu aliyeingia jeshini. Aliniambia, mama, mimi nikifikia akiba kiwango fulani lazima kitoke, kiporomoke. Aliyoniambia hiyo namba, nikasema hapa kuna shida. Aliniambia miaka mingi iliyopita, mingi sana. Alikuwa ndio ameanza kazi. Nikasema na mimi hicho hicho kiwango ndio hicho hicho. Nakwambia nilifunga kikwembe. Nilifunga kikwembe, naendelea kufunga kikwembe, sijakubali. Tunaenda hatua kwa hatua kwa hatua. Nimezungumzia vita vya kiroho viendane na maarifa. Waraka wa pili wa Wakorinto 10, tutaanzia mstari wa 3. Waraka wa pili wa Wakorinto, haleluya. Waraka wa pili wa Wakorinto mstari 10 mstari wa 3. Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Ndicho maana nitasema na nitazidi kurudia. Tunaposoma neno la Mungu kama tulivyofunuliwa kwenye madhabahu hii, unaongeza elimu ya Mungu. Shetani akikuletea wazo, unajua hii sio ya Mungu. Ukipata wazo limeingia, mtu anakusemesha kitu fulani, hii sio ya Mungu. Ndio nimesema, nimekuonya kuja kuombaomba sadaka na watumishi wa nchi zetu huko na tunaowajua wengine, anakuomba tu out of the blue, wewe roho kukusemesha wala nini. Uliza Mungu kwanza, huyu anaenda hii safari ya huduma, nitoe safari hii au hapana? Inawezekana Mungu anataka utoe kwengine. Inawezekana huyo mtu amejikurupukia kimwili, hiyo safari Mungu hajamtuma. Wewe unajikuta unaungamanika na watu ambao hawako sawa. Haleluya. Niachie hiyo topic nirudi kwenye hapa. Haleluya. Kuangusha kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Ndio maana uijue elimu ya Mungu. Na kuteka, tukiteka samani nyara, kila fikra ipate kumtii Kristo. Tuchunge mawazo. Tunaposoma neno la Mungu, tunanyoosha mfumo wa mawazo yetu unaendana na neno la Mungu. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Haleluya. Haleluya. Tukae katika maarifa ya kimwili, ya kiroho pamoja na maarifa ya kimwili. Ndicho maana mtu anayesoma neno la Mungu akisimama akaomba, akaipigana vita vya kiroho na kuambia adui anapisha njia. Adui anajua hapa ninapambana na mwanamke anayejua kinachoendelea. Napambana na mwanaume au kijana anayejua kinachoendelea. Ndio maana unakuta hata katika watoto wetu sisi tunaowalea kiroho, haleluya, tunawaona wale ambao wanaofuatilia neno la Mungu, wanaofuatilia maombi ya kufunga, wanaofuatilia injili vizuri, hawana vita vya kitoto, hawaburuzubiruzu na vitu vi. Lakini wengine ambao ni wajuaji, wanafuata tu mafanikio, hawakai kwenye makanisa yenye kuwakuza, wana changamoto zisizoisha, unawaoneaga huruma. Na wanajuaga mama, hii mama ni mkali, nikienda kwa mama ataniambiaga, unawaambiaga tu, unawaambia wewe 1 2 3 4, simamia hapa. Tuende hiyo point nyingine. Hivyo elewa siri ya kumuonesha adui kuwa wewe una ufahamu wa kiroho na Unazitambua silaha ulizopewa na Bwana wako Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua wakati gani utumie damu ya Yesu, andiko gani utumie, vita gani. Chukua muda, vita ulivyo navyo tafuta. Huwa nawaambia ukigoogle King James Version, KJV healing, uponyaji, KJV spiritual warfare, zitakuja zile maandiko, unazitafsiri basi, unajua hichi kitabu ni cha, unachukua unaweka kwenye Google Translator, unapata maandiko yako kwa njia hiyo, usipate shida. KJV watoto, KJV chochote kile ulicho nacho unapata yale maandiko. Haleluya. Vita vya kiroho, pointi nyingine, vita vya kiroho ni kupambana na adui aliyekamata haliwa, ni kuvunja mkono wa Ibilisi. Yaani ukiingia kuomba usiwe mpole. Mimi zamani nilikuwa mpole sana, yaani mpole hata kuongea sijui, siongei sana. Huwezi kuamini leo ukinisikia hivi. Nilikuwa mpole tena na kasauti kataratibu, nilikuwa nina aibu sana. We. Maisha amenifundisha. Maana ilifikia wakati aidha niendelee kuwa mpole, Mkristo mstaarabu, au shetani aendelee kunikandamiza. Zaburi 10 mstari wa 15 unasemaje? Inasema hivi: uvunje mkono wake mdhalimu, na mbaya uipatilize dhuluma yake hata usiione. Haleluya. Tuanzie 13. Inasema hivi, 12. Bwana uondoe e Mungu, Bwana uondoke e Mungu, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Kwani mdhalimu kumdharau Mungu? Akasema moyoni mwake, hutapatiliza. Mtu anamuomba Mungu wake ampiganie. 14 anasema umeona, maana unaangalia madhara na jeuri, uyatwae mkononi mwako. Mtu duni hukuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Ndio 15 anasema uvunje mkono wake mdhalimu, na mbaya uipatilize dhuluma yake, hata usiione. Haleluya. Unaomba Bwana akupiganie. Bwana, adui amenishikilia ili eneo, naomba unipiganie. Vunja mkono wa adui katika jina la Yesu Kristo. Adui hataki kuachia watoto wangu, hataki kuachia uchumi wangu, hataki kuachia afya yangu. Pambana. Pointi nyingine, usipojua kupambana vizuri vita vya kiroho, nakwambia hutafurahia ule uhuru ambao Bwana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake. Tulipewa, alikuja ili tukawe huru. Alikufa, akateswa, akadhalilishwa ili tuwe huru. Lakini utakuta unaishi maisha, we ni Mkristo umeokoka, lakini mpendwa wangu, uhuru ule hauoni. Uhuru ule haufurahii. Haleluya. Zaburi 124 mstari wa 7 unasemaje? Nafsi yetu, tasoma katika jina la Bwana, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Haleluya. Msaada wetu ukatika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wewe shikilia uhuru wako, usikubali. Kingine, karibu tutamalizia, bila kushinda vita vya kiroho vizuri. Na kuambia katika haya maisha kupiga hatua itakuwa changamoto. Mimi Mungu alinionya kitu hiki, alisema hivi: usije ukakubali kuishi maisha ya kinyonge ambayo yanazuia watu kunifuata mimi Yesu Kristo. Maana nimwambia, Bwana Yesu, si wewe Yesu uliishi kimaskini, uliishi kwa shida, kwa mahangaiko, eh? Sasa ukute hawa ndio wanaohangaika, wanaojaribiwa sana, tunaojaribiwa sana ndio tuta nini? Tunaishi maisha ulioishi wewe. Anasema hapana. Watu wa dunia siku hii wana mioyo migumu. Uking'ang'ania kuishi mateso na sikukupangia, unajua kuna maisha ambayo, kuna mateso ambayo Mungu anakuruhusu upite, yapo, alafu kuna yale ambayo anaona ni uzembe wetu tu, anaona ni sisi wenyewe kuendekeza tu vifungo. Anasema kwa vile ambavyo unaweza wewe ukafungwa kwa Mungu we. Kwa mfano mimi hapa ningeendekeza Hali iliyokuwa imenikutaga mwezi wa pili nadhani mwaka jana 23. Hali moyo unaenda pu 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 pu, mbio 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 mbio, siwezi kufanya chochote cha maana. Naishi kwa dawa kila masaa 6. Ningeendekeza hiyo hali leo, ningekuwa hapa nawafundisha kitu gani? Ningekuwa nashuhudia nini? Hata waliookoka kwenye familia, ni kuna kitu gani ambayo ningewafundisha? Wakisema kama waliookoka wako hivi, afadhali sisi ambao hatujaokolewa. Kwa hiyo pambania vita vya kiroho ili umwakilishe Yesu Kristo vizuri. Haleluya. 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 Waraka wa kwanza wa Korinto 16 mstari wa 9 inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mtumishi wa Mungu alikuwa anasema hivi, watakuwepo wengi ambao wamekubali kutumika kukupinga wewe. Usishangae, we songa mbele tu. Mpendo wangu mmoja nilimwambia leo asubuhi, omba Mungu saa ingine neema ya kudharau, kudharau majaribu. Kuna majaribu mengine yanajirudia kwa watu wale wale. Mimi ninaye mmoja hivyo kazini, nimekwenda kwa unyenyekevu leo taratibu, akaniletea kosa alilolifanya yeye, anatuma email kwangu mimi, kopi kwa bosi. Tena amechagua bosi yule mkali. Kuna mabosi wa jeuri. Hii kampuni ni ya Waisraeli, lakini kuna huyo dada mmoja huyo ni mjeuri, kaniunganisha. Sasa nikasema huyu sibishani naye, wacha niingie nione tatizo ni nini. Nikakuta tatizo ni yeye amelifanya. Kamwambia fulani, hili tatizo umelisababisha. Yule dada ni mbishi, Mungu amrehemu, ni mbishi. Rekebisha. Kaambia kuna mkubwa wa kazi aliweka hivi, kwa hiyo inabidi turekebishe iwe hivyo. Mimi nikarekebisha sawa sawa na mkubwa wa kazi alivyotaka ifanyike. Aliingia mle ndani akanipigia kwanza simu, akaniambia yeye ndo amekosea. Nikasema mama, rekebisha kwa sababu hiyo faili la kwako, rekebisha, unaona vinakubariki. Unajua aliingia akafuta, akaingia kwa bosi alichoandika akafuta. Yesu. Kuna ni unaona mimi nimefanyaje? Niliona ni mdharau, naendelea na kazi zangu. Alichofanya wenyewe watashughulika naye. Namuombea rehema, Mungu amsaidie. Kuna wale wanakujaribu siku hadi siku, wadharau. Wengine wadharau, songa mbele na Yesu wako Kristo. Uko kwenye mfungo, majaribu, dharau mama, dharau. Tafuta kitabu kiko wapi cha Biblia, tafuta mahubiri yako wapi, weka sikioni, songa mbele. Kingine, bila vita vya kiroho huwezi kupokea msaada unaohitaji maishani ili usonge mbele. Adui anapenda kutuzuia tusivushe. Unakuta madeni yako unayopambana nayo inabidi yalipwe. Mwenye madeni hawezi kuingia mbinguni. Tumeshasikia hizo shuhuda na rohoni pia unashuhudiwa. Madeni tulioingia kwa kutokujua, kwa uzembe, bado angalau Yesu akukute basi unayalipa kwa uaminifu. Na uamue, si nimetoa lile wazo la kuweka kibubu. Kibubu kiweka ndani kinakusaidia, huendi kutumia tumia credit card. Kimbia credit card kabisa kabla hujazianzaga. Unataka kufanya biashara, si uvumilie basi, wewe kusanya mtaji ule unaoweza, anza kidogo kuliko uanze hujawahi madhabahu yako. Huwa kuna kijana wangu mmoja huwa tunamshauri, mawazo yake anakujaga na mawazo makubwa sana kuliko uwezo. Namwambia wewe tiisha madhabahu kwa mtaji mdogo, yaani ufanye biashara iingize faida, faida inakuwa, unaongeza biashara, unaongeza biashara. Hata ikifikia sijui kama kuna mtu anaona lazima achukue mkopo, basi achukue mkopo kati madhabahu imetii. Ai, kila mtu na avuke. Kwa hiyo usipende kwenda bila hekima, unajizushia nini? Vita vya kiroho. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Thesalonika 2 mstari wa 18, shetani atakuzuia. Unaona shetani alizuia watumishi wa Mungu kwenye kazi zao, hajaacha hata leo. 18 inasema hivi, mstari wa 18, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Shetani alikuwa anazuia injili. Shetani anazuia injili mpaka leo. Shetani anazuia maisha yako yasimuwakilishe Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mponyaji, ni mshindi wa vita, ni jemadari wa vita, ni Alfa na Omega. Alitoa maji kwenye mwamba, aligawanya bahari ya Shamu, wana wake wakapita kwenye njia kavu. Alafu akumalizia hapo, akafukia adui. Haleluya. Usikubali maisha yako yakawa yamwasilishi Yesu Kristo vizuri, na tunasema sisi tumeokolewa, tunamshuhudia. Unajua maisha yetu yanapaswa yamshuhudie Yesu Kristo. Hata ukipitia pagumu, unapitia pagumu na grace, neema, kwa sababu unajua ninajua ninayemwamini. Kuna mpendo wangu anaupenda mwimbo, najua Bwana Yesu anatengeneza. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Unakuwa unaimba, najua Bwana Yesu anatengeneza njia kwa ajili yangu. Unaimba wimbo huo unauamini kabisa. Unajua iko siku nitafanya nini? Nitavuka, nitamwakilisha Yesu Kristo. Hata kama Yesu Kristo amekubali nipitie na niwe na hili jaribu kwa muda mrefu, lakini ninalibeba kama mtu aliyeokoka, anayemwamini Mungu wake. Haleluya. Wanao, haleluya, kataa kwamba wewe shetani anakuzuia maishani. Eti shetani anasababisha wanao wana marafiki wasioeleweka. Vijana wako, sisi wewe vijana wakubwa wa kiume, unaona wanafuatana na wasichana ambao huyu msichana tutakuja kupingana naye imani. Huyu msichana tabia yake atakuja kunilea vizuri kweli? Atakuja kulea wajukuu vizuri kweli? Atamsogeza mwanangu karibu na Yesu Kristo? Ukiona haviendani, ingia kwenye maombi, kataa, omba Mungu, kama umemleta huyu aokoke, basi nione anaokoka kabla hajaolewa. Kama sio wa kuokoka, Bwana tengeneza hili, nyoosha hili. Unaomba, unashika tumbo. Mtoto anasumbua na kuletea kesi za shule. Shika tumbo hili lililomtoa mtoto wako mzima na akili timamu. Usikubali. Una biashara, unaona wateja wewe wateja wanakuja kwako wanakopa tu pesa. Unaona wewe project zako wanakuja watu tu, unaunganishwa na watu mafundi matapeli. Kataa. Ina maana kuna kitu adui ameshikilia, kuna mahali ameshikilia. Pambana. Ondoa adui katika njia zako. Haleluya. Tamalizia pointi ya mwisho. Haleluya. Katika vita vya kiroho ndipo utaweza kufurahia kile Bwana alichokutayarishia. Baraka zako ambazo zinasemaga zinakujaga bila machozi wala majuto. Ukisoma Zaburi 23, Zaburi 23 inatuambiaje? Nayo tuipende sana. Ni zaburi nzuri sana. Sasa tunavyotumia 91 wakati wa kulala, wakati wa ulinzi, tunaambia watoto wetu wapende kujifunza, waizoe. Zaburi 23 mstari wa 5 inasema hivi: waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Ngoja nikwambie maana ya huo mstari hapo tu. Bwana anatuandalia meza zetu mbele ya watesi wetu. Kwa sababu tuko katika dunia hii, watesi wetu watakuwepo. Sasa nikuulize swali. Utakaa meza yako imewekewa baraka zako hapo mbele yako. Mtesi wako, wachawi, washirikina au manani, wanani, wanani, mapepo yale yaliyotumwa, unadhania atakaa na kuangalia? Yatajaribu kuchomoa kwenye meza yako, yatajaribu kurusha uchafu, yatajaribu kusema kuzuga, kusema maneno ya kukuondoa amani. Ah, wewe umeokoka, umeokoka kitu gani? Kuna mpendwa wetu, kuna wapendwa wetu nawajua ni waombaji kwenye familia, lakini wanaitwa na familia wachawi. Usikae kinyonge. Ndio maana tunakaa tunafurahia yale Mungu anayotusaidia tuendane nayo kwenye maisha, lakini unakaa mkao wa nini? Wa vita. Mkao wa nini? Wa kujichunga. Ukae umejiachiachia hivi. Watoto wako wanafanikiwa, sio ndio urelax, unaendelea kuwaombea. Wengine unaona jinsi unavyosonga mbele ndio changamoto zinazidi, ndio unavyopanda viwango ndio changamoto zinaongezeka. Mwingine anasema basi mimi nikae tu hivi hivi. Usikubali, hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Ndoa, una ndoa, umepata ndoa, lakini lazima itakuja na changamoto. Sasa yakiwa mateso ya kuzidi, kataa. Kataa. Ukijenga nyumba, unaona wewe unajenga nyumba, wanaojenga nyumba kwa dola 20,000 au dola 10,000, wewe inataka kuwa karibu 30. Changamoto haziishi. Pambana. Jifunze kukemea. Pofusha macho adui. Haleluya. Kwamisha, pinga, zuia. Haleluya. We pambana kwa kila njia. Haleluya. Pambana usiku na mchana. Jua siri ya kufunga na kuomba. Tukimaliza haya mafungo ya makubaliano, Ujue kila wiki isifike siku 7 zimepita eti hujaingia mfungo, na ongezeka viwango kwenye mfungo wako. Kama ulikuwa unakunywa maji muda mwingi, kunywa maji mara chache basi. Na pambana na uwe na hekima, ukifungua unafanyaje? Mwingine anakuambia nikikunywa maji sana ninapata shida labda ya tumbo, nafunga choo. Basi wakati wa kufungulia unajua utakula matunda mengi, unakunywa maji, ukinywa maji unahakikisha ni maji ya moto au ya vuguvugu. Ongeza viwango. Jua kuamka usiku, nitaamkaje usiku kuomba? Pambana vizuri, uamke angalau mara moja kati ya saa 6 usiku na saa 11 asubuhi. Tuseme saa 6 na saa 10 asubuhi. Penda unaamka, unakaa, kaa wima. Kama ukiona usingizi umezidi, basi simama pembeni ya kitanda chako. Simama pambana, unarusha mikono. Unajua saa ya kuomba, kutubu, unapiga magoti. Ila saa ya vita hivi vya kiroho tunavyosema, unapambana mpaka kinaeleweka. Vita vyetu wa Kristo. Tamalizia kwa kusema hivi. Vita vyetu tuvizoee. Ndio jinsi ambavyo tumeambiwa kwenye Biblia, lakini yule ashindaye ndio atakayeokolewa. Kuna kushindana. Wewe shindana kama vile hauna akili timamu. Shindana usiku na mchana. Njia tuliyoitiwa Mathayo 7 imetuambiaje? Tupite njia nyembamba iendayo uzimani. Na njia hiyo imesonga, na ni wachache waionao njia hiyo. Kuwa katika wale wachache. Ndicho maana hupotezi muda wako kuja hapa kwenye grupu la maombi. Hupotezi muda wako, bando yako kuja hapa. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Mbarikiwe sana, na tunaweza kuendelea na maombi yetu. Karibuni.